Tumepata taharuki ya kutaka kuondolewa katika eneo hili kwa machozi na damu, kwa maumivu makubwa. Tunakiomba sana Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama tetezi, chama kinachotawala nchini Tanzania, chama ambacho kiko pamoja na sisi toka tulipoanza biashara mpaka leo. Tunaomba kitusaidie tuweze kubaki, kwa sababu kuondoka hapa manake kumeathiri familia kubwa sana, familia nyingi zilizopo hapa.
Ndio hiki kilichotokea, tumesikitika sana kama sisi wanawake. Tumesikitika sana kwa sababu tunatafuta maisha, watoto wetu wako shule na tunategemea biashara hizi ndio ziwapeleke watoto shule badala ya kwenda kuombaomba mtaani. Cha kufanya hatuna pa kwenda, watoto wetu hawataenda shule kwa sababu wanatutegemea sisi. Wanategemea tufanye biashara ili waende shule. Wanategemea wale wavae wafanye nini. Sasa leo hii tukiambiwa tuondoke ghafla hivi tunaenda wapi? Tunaomba tuhurumie, tunaomba chama chetu cha CCM, tunakiomba sana watuangalie, viongozi wetu watuangalie, tunawategemea wao watuhurumie.
Leo tuko ofisini, tulikuwa tuna kikao chetu sisi, ghafla tumepigiwa simu na wafanyabiashara tena, amekuja mgambo, amefika hapa akaanza na TANESCO wakang'oa mita zote zimeondolewa. Baada hivyo tukaona tuje sisi hapa, tumekutana na wafanyabiashara tukasema twendeni tena kwa walezi wetu. Tumefika chama tukawa tumezungumza na mlezi mwenezi, kwa sababu viongozi hatukuwakuta, tumemkuta yeye kiongozi hapa, ikawa akatusaidia na akasema twendeni eneo la husika tukaangalie nini kinakuwa.
Kwa hiyo mkaona mkimbilie kwenye chama, angalau chama kisaidie juu ya kadhia hii ambayo naamini kwamba mnatambua uhalisia wa eneo hili, lakini pamoja na uhalisia wake mnaona kwamba uko umuhimu angalau wa nyinyi kuendelea kukusanya riziki kidogo kidogo hapa halali mpaka pale muda utakapofika, mambo yatajulikana mbele. Ndiyo sio? Ndio. Sisi Chama cha Mapinduzi, kazi yetu ya kwanza ni kusikiliza sauti za wananchi. Kazi yetu ya pili ni kuhamasisha wananchi kufuata utaratibu. Lakini kazi yetu ya tatu ni kuhakikisha kwamba yale yote tunayoyafanya kama wananchi, kama chama, yanazingatia sana ubinadamu na uhalisia wa hali ya mambo kwa wakati huo. Sisi maoni yetu kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, tunaonelea kwamba muendelee kupewa muda wa kuwepo hapa. Nimekuja hapa kumwakilisha mwenyekiti wetu wa chama, lakini kwa kuhakikishieni na kuwapa ujumbe huu kwamba hapa tunakwenda kushauriana na mamlaka zinazohusika ambao ni watu wa jiji. Tunakwenda kuwaelekezana nao kwamba wafanya biashara hawa zaidi ya mia ngapi walioko pale wahurumiwe, waendelee kuwa katika eneo hilo wakati taratibu nyingine ziki.